Hello guys, hii ni posti mpya kutoka kwa Aziz Ki. Kaiposti hapo na akimwishi mke wake muda wote walio spend together almost one year. Kaiposti hii video imekuwa combined, iko na memories za moment tofauti tofauti, na akamwandikia pia ujumbe hapo mrefu, subiri niwasomeeni. Okay, Aziz Ki kamwandikia ujumbe huu. Siamini zimebaki wiki chache tu tufikie kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu safari yetu ya mapenzi pamoja. Mwaka huu umekuwa wa kipekee sana. Akaendelea, nimekuwa mtu bora zaidi kwa sababu yako. Ninashukuru sana kwa safari yetu hii na natarajia kwa hamu mambo mazuri yajayo. Mimi na wewe hatujui mambo gani hayo, kazi yetu ni kuangalia. Chini hapa kaandika tena kwa kizungu, thank you for your patience, for always being my greatest advisor and for standing by my side, especially during the toughest time when it felt like the world was against me. Thank you for reminding me that every challenge is temporal, and the most of all, thank you for saying yes to being my wife. Hapa alikuwa anamshukuru kwa kuwa na subra kwa naye na kuwa greatest advisor, kumshauri mambo mbalimbali na kuface challenges zao pamoja. Okay, na pia kukubali kuwa mke wake. Na hapa chini kaandika hichi kilugha, sijui mimi kilugha gani kusema ukweli, sijui ni kilugha chake ko ni ya sijakijua. Na chini hapa kamalizia na kupenda sana Hamisa, na kupenda sana mke wangu mzuri. Kamalizia na mzuri, sio tu mke wangu, mke wangu mzuri. Kaeka na kikopa chake na kistar, then akantag. Okay, sasa tunaingia kwenye comments, watu walivyomjibu, na Hamisa pia ka reply hii, ame reply hii post kwa kwenye comment hapa, kaandika hivi. Okay, kaandika oh my love, this warms my heart, afu kaka ki emoji cha love. Kaendelea, thank you for being my rock, my best friend, and for choosing me. I'm so grateful for everything I have shared, and I pray God keeps blessing and guide us always. Nakupenda sana mume wangu wa milele. Akeka na kiemoji pale cha kikopa, cha kistar star na emoji ya pete. Okay, hivyo ndo Hamisa amemjibu mapenzi shata shata, mapenzi moto moto, ikiwa kama ni siku chache tu kutoka kwenye harusi. Sasa kwenye hii post bwana, kuna comment za watu nyingi wamecomment. Sasa nataka niwasomeni hapa comment. Huyu anasemaje? Mwamba kaokota dodo. Na huyu kaandika hivi hivi, hakuna hata wale wakota mipira wa Yanga na mimi mwanioe jamani. Haki ya Mungu. Aya, huyu kaandika hivi. Okay, huyu Juma Lokole kaandika hivi, hebu ngojeni kwanza namalizia kula mambo kunoga. Haya bwana, huyu mwingine kaandika hivi, kumbe ng'ombe mlikodi Vingunguti na mahari ni 10M, roho inaniuma, kumbe hii ndoa ni ya kulazimisha. Okay, hii nyingine nasema hivi, wadada igeni hii kwa Hamisa, kama umedeti na mwanaume mwaka mzima unaliwa tu, lazimisha ndoa, roga, fanya vyovyote uolewe. Mmesikia huko? Haya, sasa nyika na wanaume zenu miaka mingapi, miaka mingapi? Okay, tuendelee. Huyu mwingine bwana kaandika hivi, Mungu tusaidie mayatima wa mapenzi, tunapata shida mwaka huu. Haya, mwingine kaandika natamani niwe Aziz Ki. Sasa unatamani uwe Aziz Ki, hela unayo? Tamani kwanza hela hizo ndo uwe Aziz Ki. Okay, the next one kaandika huu mwandiko unaojua. Kamaanisha Hamisa ndo kaandika au vipi? I don't know. Mwingine kaandika mwana unatuwakilisha vyema. Okay, huyu mwingine anasema anyways, sasa hivi Kiswahili kishapanda. Okay, mwingine anasema sema namuonea sana huruma Azizi. Sasa unamuonea huruma Azizi ya nini jamani? Okay, huyu anakaandika hivi, mwandiko wa Ally Kamwe tunaujua. Kazi ipo jamani, hizi comment zinachekesha. Haya, mwingine kaandika hivi, hivi mna uhakika hii akaunti inaendeshwa na Aziz Ki? Jamani waja wana wivu. He. Huyu kaandika kumeanza kuchangamka ndoa ya taifa. Huyu mwingine kaandika shemu, huu mwandiko ni wa dada yetu Hamisa.
Huyu mwingine kaandika leo nimepata majibu, kwa nini hatujaingia robo, nahisi kwenye sekta ya mpira huko. Okay, huyu yeye kaandika mnatufanya wengine tujione mayatima wa kila kitu, haki vile. Kama una mpenzi lazima utakuwa yatima tu. Ila waja wana wivu. Haya, huyu kaandika ushaanza kuandikiwa caption, ni raha sana. He. Okay, Karima Story kaandika best couple Tanzania nzima, yani kweli. Ukaandika penzi paja. Okay, huyu mwingine kaandika muda mchache tu ila na matukio mengi. Okay, tunaendelea na comment jamani. Huyu kaandika mwandiko wa Hamisa huu. Kwa hiyo watu hawataki kuamini kama Aziz Ki kamwandikia mke wake. Okay, hii nyingine nasema penzi zito kilo 150 ndio hii. Okay, huyu kaandika hapo kwenye mtoto umeupiga mwingi. Huyu mwingine kaandika hiki Kiswahili ni wewe kabisa Hamisa. Nyingine nasema sawa Azizi inatosha. Ameelewa. Aya, wenye makasiriko ameandikaje? Hamisa kajiandikia ujumbe, mashallah, unajua kujipigania mai wetu ndio inavyotakiwa. Aya ni makasiriko jamani, mtu asimwandikie mkewe. Haya, ukaandika huu mwandiko mbona wa Hamisa. Huyu kaandika aliye karibu na Hamisa Mobetto tafadhali ampokonye simu. Okay, huyu kaandika haya mambo ndo ninayoyapenda niyapendayo sasa. Tupostieni hivi jamani kila siku tupate cha kuwatesa watesi. Haya, huyu mwingine kaandika mbona hamkisi mdomoni? Hamisa anauogopa. Okay jamani, komenti ni nyingi, komenti zinachekesha. Mkienda kwa kwenye page ya Aziz Ki, Aziz Ki ndo kaeka hii post. Kwa hiyo nendeni kwenye page huko mkajionee mambo watu walivyo comment, makomenti mengi, comment zinachekesha, zinafurahisha. Wenye kumsifu amemsifu, wenye kumkashifu amemkashifu, wenye kuweka comedy, yani kila mtu kaeka la kwake. Na wenye makasiriko pia wameweka makasiriko yao. Ila watu ndo hivyo washaoana na wanapendana. Na Aziz Ki ndo huyu, mabusu kama yote mnayaona. Sasa nyinyi mnakaa mnasubiri mabusu ya mdomoni, mtakesha sana na mtasubiri sana. Penzi ndo hilo, penzi moto moto. Na wanakaribia kutimiza 1 year kwenye uchumba wao. Let's say ni uchumba mpaka kuelekea kwenye ndoa, maana ndoa ni juzi tu, ni kutoka kwenye uchumba wao. Kama alivyosema mwenye Aziz Ki, inakaribia 1 year na anatarajia kupata mambo mazuri mazuri. Okay, kama umeenjoy hii video mwanzo mpaka mwisho, basi usisahau kusubscribe, kulike and comment. Weka notification yako on ili usipitwe na mambo mazuri na matamu yanayokuja kwenye hii channel. Thank you so much.